Askofu wa Dayosisi ya Meru, Askofu Elias Kitoi, ametoa wito kwa watumishi wa Mungu wastaafu kumtumikia Mungu kwa bidii zaidi ili Injili ya Yesu Kristo ienee kote duniani. Amesema hayo katika ibada ya kumstaafisha mkuu wa jimbo la Magharibi lililopo katika Dayosisi ya Meru, Mchungaji Anaeli Nassari, pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya jimbo na kuingiza kazini wajumbe wapya wa halmashauri kuu ya jimbo hilo.
Wakuu wa majimbo hao wanaonitazama ni wito maalum kwao nao kwamba tukiangalia hili lililo jema, tumwombe Mungu naye atufikishe majira na muda kama huu waweze kustaafu. Aidha ni wito wa kuenda shambani kupambana na yale yaliyoko katika huduma, na Mungu atatutunza, na kama alivyomshika mchungaji mkuu wa jimbo Anaeli Nassari.
Akihubiri katika ibada hiyo, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Meru, Askofu Paulo Isaac Akio, amesema unyenyekevu ni jambo muhimu kwa watumishi wa Mungu, hivyo wanapaswa kuwa watumishi wanyenyekevu siku zote.
Utumishi wetu ndani ya kanisa la Yesu Kristo ni utumishi tunaofanya kama watumwa wake waliowekwa huru kwa neema yake. Hivyo hata tufanye nini kama Wakristo, kama watumishi, na kama na mafanikio mema au chanya, hatuna la kujivunia. Sisi ni watumwa wasio na faida, worthless, useless, unprofitable servants. Ni kwa neema tu tumekubalika na Yesu na kutuwezesha kufanya kazi yake.
Kwa upande wake, mkuu wa jimbo mstaafu Anaeli Nassari amesema kuwa katika utumishi wake amekutana na mazuri na wakati mwingine zimekuwepo changamoto, anamshukuru Mungu kwa kumsaidia, huku akisisitiza mkuu wa jimbo la Magharibi Mchungaji Fanaeli Isanjia akishukuru kamati ya jimbo kwa umoja ulioonyesha katika kuhakikisha ibada hiyo imefanyika.
Furaha yangu ni kubwa kwamba niliitwa kwa huduma hii. Tumepita milima na mabonde, lakini uaminifu wa Mungu umekuwa mkubwa kwangu mpaka kufikia siku tukuka ya kustaafu rasmi kwa heshima. Namwadhimisha Bwana. Maono yangu ni kuendelea kuliombea kanisa, kujisomea, kutoa ushauri na kuwatia moyo vijana watumike kwa uaminifu.
Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo imekuwa nzuri sana, na tunamshukuru Mungu kwamba ibada hii ambayo imefanyika katika usharika wake wa nyumbani, usharika wa Ndombo, imekuwa ni ya baraka sana. Tumekuwa na kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Baba Askofu wetu amekuwa akituongoza kila wakati, habari ya umoja kupitia watumishi, na hilo tumeliona kwa sababu imekuwa ni mwendelezo katika jimbo letu, tumeshirikiana kwa pamoja kwa kweli.
Katika ibada hiyo, mkuu wa jimbo mstaafu amezawadiwa gari aina ya Range Rover na kamati kuu ya jimbo la Magharibi.